Wakulima katika kaunti ya Nakuru wanashiriki mafunzo ya kutumia mbinu za kilimo za kibayolojia ili kukuza mimea bora. Hii ni mojawapo ya mbinu za kupunguza dawa ambazo zina kemikali yenye sumu ambazo zinaweza kuwa na athari kwa mimea. Marian Nyambura anatuarifu mengi zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Marian.
Naam, shukran Nimrod. Ni kwa kweli kuwa hapa katika kaunti ya Nakuru ni hamasisho ambayo inafanywa kwa wakulima kuhusiana na masuala ya kilimo ya kibayolojia, ambayo ni mazungumzo ambayo yanajiri wakati ambapo kuna lile swala tata la mbolea kote nchini. Wameweza kutangaza ama kusema kuwa wamekuwa wakipata mbolea gushi mara kwa mara kutoka kwa zile bodi ya nafaka ama NCPB. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakulima watueleze changamoto ambayo wanapitia na vile vile swala hili la kutumia kilimo ama kupata mbolea ya kibayolojia. Pengine nikiweza kuanza nawe, uweze kuanza na jina lako, tueleze kuhusiana na hamasisho hii ya leo na umuhimu wa kutumia mbolea na vile vile dawa za kuua wadudu ya kibayolojia kwa jumla.
Okay, jina langu ni Penina Ngaho na mimi ni mkulima na shughuli zangu za kilimo nafanyia pale Gilgil Sub County, Nakuru County. Kwa hivyo hii muda kazi ya kulima nimefanya katika muda wangu mwingi sana, nimekuwa katika kilimo mpaka mahali nikafika nikaona nikifanya hesabu zangu juu mara nyingi unakuta bei za mbolea na mbegu siko juu sana, zinaruka mkulima. So unapata wewe unafanyia makampuni kazi na wewe unakaa tu pale, hata watoto wako huwezi kuwasapoti, kuwapea masomo mzuri, kuwapea lishe bora. Sasa nikawa na mahangaiko hata karibu niwachane na kilimo. Lakini kwa bahati ya Mungu nikapata rafiki wangu anaitwa Seed Savers na akaniokoa, akanipatia hii knowledge ya indigenous knowledge. Na nikakumbuka kweli wakati mimi nilikuwa mtoto mchanga, wazazi wangu walikuwa wakulima pia na hawakutumia hizo fertilizers.
Hebu uweze kutueleza kuhusiana na swala la sasa la changamoto ambayo inaweza kujitokeza kuhusiana na mbolea gushi. Ile mbolea ambayo wakulima wengi, sijui kama wewe ni mmoja wa wale ambao umeweza kupata changamoto, na kwa sasa ni jinsi gani ambavyo unatumia hii mbolea ya kibayolojia, ni jinsi gani pengine uweze kutufafanulia?
Okay, hii mbolea yangu ile natumia kwa shamba yangu, mimi mwenyewe huwa najiudia. Naenda huko kwa shamba, kuna majani mingi ambayo ni ya muhimu sana, inaweza kunisaidia kutengeneza hiyo mbolea na siendi kuinunua. Natumia kama ratana kamara, natumia kama ingine tunaita maigoya, kuna ingine tunaita tithonia ambayo tunachanganya na ile kinyesi ya ng'ombe na tunai ferment. 14 days imeiva na tumepeleka kwa shamba. Inakuwa ni very healthy kwa washamba zetu sababu haiui wale wadudu wako kwa shamba. Lakini mbolea fertilizer ambayo tunaongelea tunaendea dukani ni hatari sana, sababu inaweka acid kwa shamba na hiyo shamba acid inaua wadudu wote ambao wanatengeneza mchanga mpaka hiyo mchanga inabaki ikiwa exposed. So inakuwa vulnerable, ikinyesha inaerodiwa, jua ikikuja inasipiwa, so mchanga inakuwa dry, haiwezi tena support mimea. Lakini hii yetu natumia saa hii ile natumia, nikiweka hata mvua ikikuwa kidogo, mimea yangu inanawiri sana.
Asante sana.
Na tena hii mimea ambayo tumekusa na hizi mbolea zetu tumetengeneza za kienyeji, tunasita za kienyeji.
Vile
Pia iko na afya, inaweka chakula zetu afya na magonjwa hatuwezi patana nayo kwa urahisi.
Asante sana. Pengine pia niweze kuzungumza na mkulima mwingine uweze kutueleza kuhusiana na mbolea, ni jinsi gani ambavyo kwa sababu kuna wengi ambao wanaswali, wanajiuliza ni jinsi gani ambavyo mnaweza kutengeneza mbolea hii kutumia biolojia, na vile vile pia changamoto ya sasa ya mbolea gushi na vile vile mbolea gushi ambayo ni mjadala ambao unaendelea nchini, pengine ukiweza kutaja kuhusiana na swala hilo.
Kwa majina yangu naitwa Beth Wagale, nimetoka kaunti ya Nakuru, Girugi Langalanga sub county. Sasa nikiongelelea kuhusu hiyo bolea tunatengeneza bolea inaitwa Bokashi, tunatengeneza na blend.
Molasses, yeast na bolea hii ya mbuzi. Sasa hiyo ukitengeneza unakaa unaitumia, alafu unaiweka pamoja, alafu sasa unaenda ukipanga yenye sasa unataka kuweka, alafu tena unaitoanisha na uma, una nini mara mbili, alafu unanyunyuzia ile maji tumesema tumeweka yeast na tumeweka hii nini inaitwa sasa alafu ufunikie na karatasi ikae siku 14. Alafu siku 14 sikiisha, unatoa bolea yako, unaenda unapanda nayo mahindi ama viazi ama maharagwe. Na kwangu kama mimi ninapadaga na hiyo maharagwe, hiyo kitu, hiyo mahindi. Na mahindi yenye nilikuwa nimetoa last year ilikuwa mahindi smart sana na ilikuwa mahindi mrefu. Hata ya saa hii ukiona na iko na 2 weeks, hiyo mahindi iko size mzuri sana, hata ninalimia saa hii.
Pengine uweze kutueleza kuhusiana na jinsi gani ambavyo umeweza kusaidika kuhusiana na masuala haya ya pengine uweze kununua mbolea katika maeneo mengine.
Sasa nimesaidika na Seed Savers juu wametuweka hiyo knowledge ya kuweza kutengeneza hii. Sawa, karibu sana.
Asante. Swala la mwisho tu pengine tukitamatisha na umuhimu wa hamasisho hii kwa jumla kwa hawa wakulima.
Naam, asante. Naitwa Tabitha Munyiri kutoka shirika la Seed Savers Network. Saa hizi ni wakati ambapo wakulima wanapanda na tunajua mara mingi baada ya kupanda kununua mbolea. Kwa hivyo shughuli hii imekuja wakati ambao unafaa ili wakulima waweze kuelewa ya kwamba kuna alternative to zile mbolea za kemikali na ambazo zinaleta pia madhara katika mwili wakizidi kuzitumia.
Na Nimrod, kama ulivyosikia ni mazungumzo haya yanajiri wakati huu ambapo kuna hiyo changamoto ya mbolea gushi, na tutazidi tu kufuata taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na hamasisho ya leo ya kilimo ya kibayolojia.
Asante sana Marian Nyambura huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru.